Taasisi yetu ya utafiti wa mifugo kwanza ina kituo kimojawapo kinaitwa TALIRI Mabuki ambacho kiko kanda ya Ziwa, kiko wilaya ya Misungwi, kiko Mabuki. Kwa hiyo kituo hicho tumekipanga kama taasisi kiweze kuiwakilisha taasisi kwenye kanda ya Ziwa. Na kikubwa ambacho tumekidhamiria, taasisi imefanya utafiti wa muda mrefu sana kwenye ng'ombe aina ya Mpwapwa, Mpwapwa breed. Na hiyo Mpwapwa breed tumeona inafaa katika maeneo mbalimbali na inaweza ikafaa kwa nyama na pia kwa maziwa. Sasa tumeona ni miongoni mwa teknolojia tulizozipanga kwenda kuwaonyesha kanda ya Ziwa kwamba wajue Mpwapwa breed inaweza ikafanya vizuri katika maeneo yao pia. Lakini pia tutakuwa na ng'ombe aina ya Ankole ambao ukanda wa Ziwa kule wanafugwa. Sasa sisi kama taasisi pia tumeona wakifugwa vituoni wanaweza pia wakaongeza tija katika ufugaji kutoka kwenye ule ufugaji wa kawaida. Lakini Ankole nayo ni breed ambayo ni ya kienyeji, lakini pia itakuwepo. Lakini kitu kingine ambacho tumepanga kuwaonyesha watu wa kanda ya Ziwa ni michanganyiko mbalimbali ya vyakula vya kuboresha uzalishaji wa mifugo, ng'ombe wa maziwa, kuku na aina mbalimbali za mifugo. Sasa uchanganyaji ule wa vyakula, watu wengi wanafuga kwa kutegemea tu vyakula vya kuokota okota kama kuku, lakini uchanganyaji ule umekaaje? Sasa hiyo pia ni teknolojia mojawapo tutakayoona kwamba wafugaji wa kanda ya Ziwa wajifunze uchanganyaji wa vyakula mbalimbali kuongeza uzalishaji wa haraka. Lakini kitu kingine ambacho tumekipanga ni malisho, uhifadhi wa malisho wakati wa kiangazi. Ipo changamoto kubwa wakati wa kiangazi. Malisho yanakuwepo muda mwingi sana wakati wa masika, lakini mvua zinapokata na kiangazi kinavyozidi kuendelea, uhifadhi wa vyakula unakuwa ni duni. Sasa teknolojia tutakazopeleka ni namna gani wafugaji au wadau wanaweza wakaboresha uhifadhi wa malisho. Kwa hiyo tutakachokifanya ni malisho yaliyofungashwa kwa kutumia machineries kama matrekta. Yale malisho yatakuwepo na watakuwa wanauziwa wanaotaka, lakini pia wataonyeshwa jinsi ya kuyafunga kwa wale wenye matrekta. Lakini pia kuna teknolojia nyingine ya kufungasha kwa kutumia maboksi. Unatengeneza boksi la mbao ili uweze kuyashindilia vizuri, ili wakati wa mvua malisho yanapokuwa yameanza kukomaa, watu waanze kujifunza namna gani ya kufungasha ya malisho ili sasa wayafungashe na waweze kuyahifadhi katika eneo dogo kwa kuyashindilia. Kwa hiyo nafikiri teknolojia hizo zitasaidia sana wananchi kuweza kupata picha halisi ya ufugaji kibiashara.